Jana nilikuwekea story ambayo inahusiana na salamu za pole na vilevile kuonesha kwamba tuko pamoja nao wa Nigeria ambao wanapitia kipindi kigumu cha vurugu zinazotokana na wananchi kupinga ukatili wa polisi, na nikakuonesha baadhi ya wasanii wa hapa Tanzania ambao wamesema lolote kuhusiana na Nigeria. Lakini pia nikakuletea lalamiko la Mwijaku, ama tuseme alimchana Diamond Platnumz kwamba hajasema lolote mpaka sasa hivi, ili hali wa Nigeria ndio wamemsaidia kufika hapo, kwa maana kolabo yake na Davido. Hicho ndicho ambacho Mwijaku alikiandika. Sasa baadaye kidogo Diamond Platnumz amekuja kuweka pia jana hiyo, amekuja kuweka ujumbe wake sasa naye kwa ajili ya Nigeria kuonesha kwamba yupo pamoja nao. Kupitia Instagram, Diamond Platnumz aliweka bendera hii ambayo inaonyesha ikiwa imejawa na damu na kuandika, "It's very sad to see our Nigerian brothers and sisters going through such a difficult period of time." Kwamba ni huzuni sana kuona kaka zetu na dada zetu wa Nigeria wakipitia kipindi hiki kigumu. What is happening in Nigeria is inhumane. Yani kwamba kinachotokea huko Nigeria sio ubinadamu. My heart is breaking over the brutality that is happening. I can't imagine the trauma of an entire generation. Kwamba moyo wangu unavunjika kwa ukatili ambao unatokea. Siwezi fikiria huzuni na maumivu ambayo inaipata kizazi kizima, kizazi chote. It's the right time for the United Nations to help, but also together we should pray for our Nigerian brothers and sisters so that the situation will improve. #EndSARS, #Pray4Nigeria, na kuwatag pia United Nations. Kwamba hapa mwisho anamalizia kwamba ni muda sahihi wa Umoja wa Mataifa kusaidia, lakini pia inabidi tuwasalie kaka zetu na dada zetu wa Nigeria ili hali iweze kuimarika. Kwa hiyo huu ndio ujumbe wa Diamond Platnumz ambao aliweka kwa ajili ya Nigeria. Lakini vile vile kwenye Twitter kuhusiana na baadhi ya mashabiki ama tuseme baadhi ya Watanzania kuona kwamba hiki ambacho wasanii mastaa wa Tanzania wanakifanya kwa Nigeria ni kama vile shobo, ama inabidi sasa wajifunze kubalance shobo. Lulu ameandika, ila ndugu zangu wa Tanzania, akaweka kwenye mabano baadhi, mko kama ndugu wa mume gubu. Kwa hiyo hatukutakiwa kuonyesha kusikitishwa kwa yanayoendelea kwa wenzetu eti. Akasema tena tushakuwa wanafiki tena. Kwa hiyo yeye pia anashangaa kuona kwamba baadhi ya mashabiki hawapendi kuona mastaa wa Tanzania wakisema chochote kuhusiana na Nigeria. Kiukweli Lulu akawa ameubeba huu mzigo mwenyewe, amepata challenge kubwa sana kutoka kwa mashabiki ambao akawa anawaeleza. Kwa mfano huyu alimchallenge akamwambia, tunaongea wanaovishwa kofia wakati ikitokea jambo Tanzania wamenyamaza. Alafu akasema okay, basi nimekuwa muhanga kimakosa then. Na hapa akaongeza tena, inawezekana kweli tuna unafiki, lakini ikumbukwe kila kinachoendelea kwa wenzetu kilianzishwa na wananchi, na baada ya muda mfupi wasanii wakaingia kuongeza nguvu. Nadhani ifike mahali kila mtu ajue kubeba lawama zake na ajue wajibu wake. It's a two-way traffic. Huyu mwingine hapa anasema, akamchana akamwambia, we shida yako tumeielewa, unataka kupost End SARS now and police brutality in Nigeria now, posti tu, hujakataza usizunguke. Na akasema nilishapost tokea jana na wala sikupost hiyo movement yao, nilipost Pray4Nigeria baada ya kuona yaliyotokea jana, ndo hapo nikaanza kushambuliwa, sikuelewa kosa ni nini, and of course hakuna wa kunikataza pia. Kwa hiyo naye vile vile Lulu amekutana na changamoto hii ya kujaribu kuwaelewesha mashabiki wake kwamba alichokifanya ni kuungana tu na wa Nigeria ambao wapo katika wakati mgumu. Conversation ni ndefu sana ya Lulu, ukienda kwenye akaunti yake ya Twitter ambayo ni official Liz M ndio utakutana na hizo. Lakini kikweli kama ambavyo nilisema jana, I think ni vyema zaidi kusema kuungana na wa Nigeria kuliko kukaa kimya, kwa sababu dunia nzima ipo na inawaangalia wao sasa hivi kutokana na yale ambao wanayapitia. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.